Sekta ya utalii nchini Kenya inazidi kuimarika huku bandari ya Mombasa ikiendelea kupokea meli yake ya tano ya watalii tangu Novemba mwaka jana, hali inayoashiria imani mpya kwa nchi kama mahala pazuri pa kusafiri. Meli ya MV Azamara inayosafiri nchini na chini ya bendera ya visiwa vya Marshall ilitia nanga kwenye bandari kutoka eneo la Port Victoria huko nchini Ushelisheli ikiwa ni watalii 630 na wahudumu 389.
Ya wageni 600 kitu 50, na hii ni ishara ya kuonyesha Kenya iko amani, na wamekuja watakaa hapa siku 2. Sisi tumekuja tu kuwaamkua, kuwajulia hali na vile vile kuambia maneno mazuri ya Kenya, na ni vizuri watu wote wajue Kenya sisi tuko na pahali pazuri, tuko na mbuga la wanyama kama wengine wameenda huko kuona wanyama.
Tumeona nafasi za kazi ndio walikuwa ni wanne, lakini leo tumeambiwa kuna Mkenya mmoja anaingia, na ukiingia pale utapata mataifa tofauti. Kwa hiyo pia tuna bahati kuweza kupata hizi nafasi hata kama ni tano, tutazidi kuongezea katika meli zingine, lakini tunawashukuru hawa kwa kuweza kuwa employ Wakenya wenzetu.
We need to increase more attraction centers, and we also need to do some amendment in the policies we have. Like today, when we have visitors who have docked here, when they want to go out so that maybe they can go to Fort Jesus and other attraction centers, they have to pay some amount. When they get back here, then they have to pay again. And we have been talking about that policy so that we can amend it. So if a tourist pays once, he doesn't pay any other time. If he comes here, he docks, he pays once, then he doesn't have to pay any time.